Nilikuwa nimesikia pale mwanzoni mlikuwa mnazungumza kuhusiana na mkuu wa wilaya kutaka kwamba jina lake liweze kujulikana.
Eh, ndio.
Sasa lazima huo unawasumbua sumbua wale ambao unawaongoza, yaani kama Kichuya hivi kwa wapenzi wa Yanga, automatic lazima unamjua Kichuya, si ndio?
Ah, ndio.
Sio lazima kwamba atumie nguvu sana kwa wapenzi wa Yanga kumtaja jina lake.
Ukizikumbuka zile kona zake zile, basi do hawana raha tena watu wa Yanga yani.
Tuanze moja kwa moja na gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele. Tundu Lissu alivyonaswa kikachero, alikuwa ndiyo kwanza akitoka kortini, wakili adai chanzo Bombardier, polisi wa waka. Ni habari ambayo imeandikwa na karibia na magazeti yote siku ya leo, na nafahamu kilichotokea kwamba alikuwa pale mahakamani, alikuwa anasikiliza kesi kuhusiana na akiwa na nafikiri na editor mmoja wa gazeti la Mawio pamoja na wengine na nini.
Alikuwa na Nyerere.
Alipomaliza ile kesi, baada hapo alipokuwa anatoka sasa, ameingia kwenye gari lake, gari moja la polisi likambana kwa nyuma, lingine kwa mbele na lingine lilikuwa liko nje. Alikuwa hakuna pa kuponea na akashurutiwa
Kwanza alisimama mahakamani kama mtuhumiwa, afu kama wakili, afu alipotoka nje ndio
mtuhumiwa sasa.
mtuhumiwa tena. Ana michezo mizuri Lissu.
DC aliyemjeruhi mzazi kwa kipigo alipa mbuzi aachiwe. Tunafahamu kuhusiana na habari ambayo tulisoma jana, ambapo jamaa gari lake lilikuwa limepigwa mawe na watoto, na baada hapo akachukua hatua za kumchanga kidogo baba ya watoto wale. Sasa amesema kwamba atatoa mbuzi pamoja na shilingi 100,000.
Mm.
Haya. Maiti viroba za pimwa DNA ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 3 gazeti la Nipashe. Hii imezungumzwa na mkuu wa jeshi la polisi Inspector General IGP Simon Sirro ambaye amesema kwamba wameanza uchunguzi kwa kutumia vinasaba, yani DNA, kuzitambua zile maiti 15. Ukurasa wa 4 gazeti Nipashe, Sumaye aamua kumwachia Mungu. Amezungumza mengi sana siku ya jana.
Mm.
Nilikuwa nafuatilia alichokuwa anakizungumza pale kwa uchungu kweli kweli. Imeandikwa zaidi katika ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5 gazeti la Nipashe. Teknolojia kudhibiti ajali barabarani yaja. Yaani hii habari nilivyoiona tu mara moja nikasema ngoja nisome kidogo. Nini ambacho sasa hivi wanatuletea? Kwa sababu sheria za barabarani zipo, si ndio?
Ehe. Nyingi tu.
Ukaguzi wa magari unafanyika. Kuna gari moja hapa nimeona ikifanywa ukaguzi. Kuna siku nilikuwa naangalia kipindi cha Aibu Yako Hata Wewe kinachorushwa na ITV.
Ah.
Nikawa nacheka kugundua kwamba kuna baadhi ya magari ambayo chini kule badala ya kufungwa na vyuma wamefunga na kamba. Kamba kabisa ya katani yani. Yaani sehemu kama ya ball joint pale imezungushiwa katani kweli kweli, yani nikashangaa kweli kweli vitu ambavyo vinafanyika. Kwa hiyo kama hivi vitu vyote vivyo, kuna kipindi fulani tulikuwa na speed governor na vitu kama hivyo, mwisho wa siku watu bado wanasababisha accidents ambazo zinagharimu maisha ya watu kila siku barabarani. Mtu anaendesha Mark X, mtu anaendesha zake Mercedes Benz, mtu anaendesha zake, lakini anaikanyaga ile mpaka mwisho, alafu anaona sifa bana, imekanyaga moto kweli kweli, kwa na Morogoro masaa mawili tu tuko Morogoro mjini pale. Ulifika pale Morogoro mjini baada ya masaa mawili ulikuwa unafanya nini? Tukafika pale tukaanza kupiga piga kidogo bia, tukala mahindi, sasa ulikuwa unawahi nini? Utafikiri unawahi msiba au unawahi kuzika?
Eh.
Haujakutana na watu. Anatoka Bagamoyo yuko spidi kweli kweli.
Wengi tu wapo.
Haya basi tukukute basi ukombe unafanya kitu cha maana. Unamkuta Afrikana kapaki anakula mahindi pale na pweza.
Jamani.
Sasa ulikuwa na wewe ulikuwa na kitu gani?
Anawahi hivyo vitamtamu hivi.
Ajali ya gari yakatisha uhai wa dereva. Huyu ni habari ambayo imetoka kule Kigoma na sababu inasemekana kwamba ni hiyo hiyo speed. Kizimbani kwa kula nyama ya binadamu. Ni habari ambayo jana nilikuwa nimeisikia ikanishtua kweli kweli. Ukurasa 25 gazeti la Nipashe, kule Afrika ya Kusini ambapo watu wanne wamefikishwa katika mahakama wakikabiliwa na mashtaka ya kuwala nyama ya binadamu wenzao baada ya mmoja wao kudaiwa kuripotiwa kituo cha polisi na akasema nimechoka kula nyama za watu.
Eh.
Baada ya hapo alipofikishwa maeneo anapokaa pale, walivyomchunguza chunguza kidogo wakagundua kwamba ana miili mingine ambayo wanayo ya binadamu.
Mwalimu Nyerere alisema kwamba
Habari moja ya kushtua kweli kweli. Tanzania kununua rada 4 ni habari ambayo ipo ukurasa wa mbele kabisa katika gazeti la Habari Leo. Imeandikwa vile katika magazeti mengine siku ya leo. Aliyekuwa balozi Marekani nchini ateuliwa boss USAID. Kama unamkumbuka mbunge balozi yule wa zamani hapa nchini Tanzania kutoka Marekani, Mark Andrew Green.
mm.
Mark Andrew Green. Nafikiri hata mabalozi vile vile kujulikana julikana sana vile vile inategemea na vile vitu ambavyo wanavifanya. Kuna miaka ya zamani hivi kulikuwa na balozi mmoja alikuwa anaitwa Stanley Landa.
Mm. Mm.
Alikuwa anajulikana kweli kweli kwa sababu ya shughuli mbalimbali alizokuwa anazifanya. Lazima umhenga kumfahamu huyo Stanley Landa. Bwana, tunarudi na habari kede kede kutia ndani nani atakayeshinda kati ya Simba na Yanga. Nakupa sababu mia kwa nini Simba itashinda.
Mbona leo Simba wengi?
Ah, ni haki hiyo, ni haki.
Yaani kama vile niko mbugani.
Kama una uhakika lazima ujitokeze, usiogope.
Hebu niache. Hebu niache bwana wewe.